Unajua nini Beduye? Mimi nakupenda sana.
Nyanzowe, Nyanzowe, Nyanzowe.
Hapakaliki, hapakaliki, fitina majungu nyumbani kwetu we. Msambala, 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 kwetu Msambala, Msambala, Msamba, Msambala, Msambala, kwetu Msambala.
Samba,
Himaya iliyotukuka.
Samahani, hapo unaponiona mimi ni mwindaji na wewe nimekuona umetokea porini. Kwenye hili pori nimeshuhudia matukio mengi, lakini kuna tukio moja limenitisha.
Tukio gani hilo?
Nimemuona mtoto wa mfalme akikumbatiwa na mwanaume porini.
Ni mtoto yupi? Maana mabinti wa mfalme wapo wawili.
Yupo yule mdogo mdogo hivi anapendaga kutembeaga na vijakazi wawili, mdogo mdogo wa saizi ya kati.
Kijana, una uhakika na hizi taarifa unazonipa?
Ndiyo, na wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kukufikishia hizi taarifa.
Nisikilize. Hizi taarifa usimpe mtu yoyote, la sivyo utakufa.
Msambala.
Himaya iliyotukuka. Unaenda wapi?
Naenda nyumbani.
Unawahi?
Hapana.
Basi tunaweza tukaongozana.
Sawa.
Mapenzi hisia, kupendana kwa kuchagui, kama jua linatwama, nyota njema ndo asubuhi, kumpenda.
Hao atakuwa amenidanganya. Mbona hayupo hapo?
Nafikiri alikuwepo. Si unaona hata majani yamekatakata haya hapa. Nadhani tumechelewa. Hebu tushuke mtoni tukamwangalie.
Wenyanzige, wenyanzige, wenyanzige.
Unajua ni binti mzuri sana. Nilikuwa pande za wanyama. Wewe unahisi ningekuwa mnyama gani?
Swala.
Sema mwingine.
Twiga.
Hapana, sema mwingine.
Basi sema wewe.
Pundamilia.
Ah, unajua nini Beduye? Nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda pia. Alafu wewe unahisi kwa nini nimesema pundamilia?
Wenyanzige, wenyanzige, wenyanzige.
Hapakaliki, hapakaliki, fitina majungu nyumbani kwetu.
Ina maana umeona unayoyafanya nyumbani pamoja na mamako hayatoshi. Leo umeamua kuniibia hadi mpenzi wangu. Mama yako aliingia kwenye familia yetu kwa ajili ya kuharibu uhusiano wa babangu na mamangu, na bado anataka kurithisha ufalme. Hiyo haitowezekana.
Sikiza nikwambie wewe kinyago.
Ishia hapo hapo, mimi sio kinyago.
Kitu usichokijua. Mimi kurisishwa kiti cha ufalme, we wala haikuhusu. Alafu kitu kingine, wakati baba yangu anamfuata mamako, mi wala sikuwepo. Ni kielele chake tu. Aliona mahaba amenogewa huku, ikabidi ahame. Upo?
Kumbuka hii maa yote babangu na mamangu ndo walioipambania. We na mamako ni kama upepo tu.
Eti mpita njia. Mama yangu mimi na mama yako wewe nani mpita njia? Alafu mimi naona kama unajichanganya. Kitu kingine nikwambie tu cha faida kwako. Haufanani kuwa malkia wa eneo hili.
Pole sana dada. Wewe ndo ufanani kuwa mfalme wa hiki kijiji. Kaka yangu ndio inatakiwa apewe hicho kiti.
Na sio wewe.
Maamuzi ya mfalme huwezi kuyaingilia.
Na naomba uachane na huyo mpenzi wangu.
Eti Bedui, kati ya mimi na huyo kinyago, unampenda nani?
Dada, tafadhali mimi sio kinyago. Kumbuka mimi na wewe, mimi ndo niliyetangulia kuliona hili jua. Tafadhali, adabu ifuate mkondo wake.
Mapenzi hisia, kupendana kwa kuchagui. Kama jua linatwama, nyota njema ndo asubuhi. Kumpenda asiyekupenda ni sawa na kulipigia honi tuta, anakusumbua, mnasumbuana.
Wewe, mbona ondoka? Si unaona? Akupendi mama, na ndio maana ameondoka kwa dharau.
Kakosa la kuongea kwa sababu huwezi kuwa na hadhi ya kutembea na mtu kama yule. Unajisumbua tu.
Pole sana dada. Kwa hiyo
Hata sikuogopi dada. Nipo tayari kwa lolote.
Nani kinyago?
Kwetu rafi wa madaraka, umimi umetawala, usaliti wa mapenzi, faida hakuna ni hasara. Mapenzi hisia, kupendana kwa kuchagui. Kama jua linatwama, nyota njema ndo asubuhi. Kumpenda Sambara, himaya yetu Sambara, nyumbani kwetu Sambara, himaya yetu.
Iwacu, iwacu, ni wacu, iwacu, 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 himaya yacu.
Iwacu Musambara. Woho woho, imaya yacu ngiyo urayibonaga.
Iwacu, Iwacu. Mapenzi yamekuwa tatizo kwetu kwa himaya yetu. Mapenzi yamekuwa tishio kwetu nyumbani kwetu. Ni nani wa kulaumu?